Je, wamjua adui wa njiani? Je, wamjua adui wa kiroho? Na je, wamjua adui wa maisha yako? Karibu ujifunze neno la Mungu katika kanisa la EAGT Nduguti. Fuatilia vipindi vyote ili upate kuokoa nafsi yako na maisha yako. Siku ya Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 tunajifunza Bible study. Siku ya Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 jioni ni siku ya maombi na maombezi. Na siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 7 mchana. Karibu ujumuike nasi katika kumwabudu Mungu. Na kwa wale wote wenye shida na matatizo mbalimbali, karibuni kwa maombi na maombezi. Kanisa letu la EAGT liko mkabala na halmashauri ya wilaya ya Mkalama, Nduguti. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, kama tulivyoweza kuzoea siku zote, naomba tufungue tusome. Mungu ana makusudi na neno hilo leo, anahitaji sasa kuponya watu, kuokoa. Haleluya. Kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28 ni mlango ambao umezoea kusoma siku zote, lakini siku ya leo ukaone ni mlango ulio tofauti kabisa, kwamba ni makusudi kwa ajili yako. Sema amen. Biblia inasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Siku ya leo Yesu anatoa mwaliko tena kwako. Anahitaji kupumzisha mizigo ulionayo. Anahitaji kukuondolea shida ulionayo. Anahitaji kukuondolea masumbufu ulionayo. Anahitaji akuondolee kile ambacho ni kwako kimekulemea, kimekushinda. Na siku leo kama utaweka imani sahihi kabisa kwa Yesu, Yesu atakuondolea mzigo ulionao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Uwe na mzigo wa dhambi, Yesu anakuondolea. Uwe na mzigo wa maradhi, Yesu anakuondolea. Uwe na mzigo wa masumbufu aina mbalimbali. Wengine wana masumbufu ya ndoa, wengine kwenye biashara, wengine ofisini, wengine kwa ajili ya watoto wao, wengine dhambi za aina mbalimbali. Naam, ukiweka imani na ukimwendea Yesu kwa moyo mmoja, Yesu anakuondolea shida ulionayo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yesu alitoa wito huu akiwa na umoyo wa upendo kabisa, haswa kwako wewe. Naomba nisikilize, naomba niangalie. Unaponiangalia utasikia vizuri. Ukiwa unaangalia kitu kingine, masikio hayawezi kusikia vitu viwili. Utakosa kimoja na utapokea kingine. Kwa hiyo naomba jitahidi kuniangalia mwanzo hata mwisho. Na neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Unapokuwa unaniangalia na kunisikiliza, hata kama shida unayo, hata kama tabu unayo, hata kama misukosuko unayo, ukiweka imani, shida yako inaondoka leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Huyu ni Yesu anaita. Huyu ni Yesu anakuita siku ya leo. Usichukulie kwamba aliita zamani. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Haleluya. Kama aliwaita wale waliopita, leo anakuita wewe. Kama aliweza kuondoa shida za wale watu, yeye kwa kuwa yuko hai anaondoa shida yako leo. Haleluya. Haleluya. Weka imani katika jambo la leo. Yeye anasema, njoni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, na mimi nitapumzisha. Yeye yuko mahali hapa leo, anataka akuondolee shida ulionayo, anataka akuondolee tabu ulionayo, anataka akuondolee msukosuko ulionayo, anataka ule mzigo uliokusumbua muda mrefu aweze kuondolea. Si tu kana kwamba labda mzigo tu wa magonjwa. Sikiliza nikwambie, shida inayokusumbua, tabu inayokusumbua, yamkini tangu mwaka umeingia umeweza kuona kwamba hii ni shida iliyonilemea. Tena katika mwaka huu ulipoingia ukasema, Bwana angalia shida yangu. Yamkini pale uliposema angalia shida yangu, labda leo ndio siku ya kuweza kuondolewa shida yako. Sema haleluya, haleluya. Weka imani sasa. Ukiweka imani kwamba Bwana leo ameniambia kwamba nimpelekee shida, ukiweka imani hiyo, Mungu anakuondolea. Tusome andiko lingine katika kitabu cha Luka 8 mstari ule wa 50. Luka 8 mstari ule wa 50. Luka 8 mstari ule wa 50. Naomba uliyepata, naomba usome.
Lakini Yesu aliposikia hayo,
Lakini Yesu aliposikia maneno hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu,
alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa.
naye akaponywa. Yesu alimsikia mwanamama mmoja ambaye ni kwamba alikuwa na shida, aliyekuwa na tabu. Huyu mwanamama akamwendea Yesu, akamwambia na shida. Hebu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, katika ule mstari wa 50, rudi nyuma kidogo, tuanze ule mstari wa 47. Soma.
Neno la Mungu linasema, yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka mbele ya watu wote, sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara.
Anasema
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
endelea,
49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
endelea.
Mstari wa 50. Lakini Yesu aliposikia hayo alijibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa.
Yesu alikutana na kisanga hiki cha mama mmoja aliyekuwa na mtoto, na yule mtoto hali yake ilikuwa sio nzuri, lakini ikafika wakati yule mtoto akawa amezidiwa sana, na huyu mama aliposikia habari za Yesu, yeye huyu mama akamwendea Yesu, akaenda kumwambia kwamba naomba nisaidie kwa ajili ya mtoto wangu, kwa sababu yeye mtoto wangu ana hali ya kufa. Lakini wakati alipokuwa anaendelea kuongea, watu wakaja mahali pale akamwambia, usimsumbue Yesu, maana mtoto wako alikwisha kufa tayari. Na Yesu aliposikia zile habari, Yesu akaenda kumtia moyo yule mama, akamwambia usiogope, mtoto wako hatakufa, yeye mtoto wako atakuwa anaishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine hata wewe shida imekulemea, na wakati mwingine umesumbuka sana, na wakati mwingine umelemewa sana, na wakati mwingine umekata tamaa, na wakati mwingine hata watu wengine wamekatisha tamaa kwamba shida yako wewe, tazama, umekwisha kuombewa. Yamkini ni kwamba wengine wanakuja kuambia kwamba uliwahi kuombewa hata na Bonnke, shida yako haikuondoka. Wakati mwingine nakwambia kwamba hata tazama, hata Moses Kulola alikuombea, shida yako haikuondoka. Wakati mwingine umesumbuka na kulemewa na shida.
Umekatisha tamaa, lakini nikwambia siku ya leo, jenga imani yako kwamba Yesu yupo. Sema amen. Jenga imani kwamba Yesu yupo. Yeye ambaye ni kwamba alikufa akafufuka, yeye siku ya leo atakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni wewe kujenga imani. Sikiliza nikwambie, kuna mama mmoja ndani ya Biblia, yeye alikuwa amelemewa na mtoto wake alikuwa anaumwa. Hata ikafika wakati ni kwamba wanafunzi wakamwambia usimpigie kelele Yesu, mwache ende zake. Wale wanafunzi wakamzuia. Yule mama alijenga imani akasema kwamba lazima niende kwa Yesu. Hata wakati anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, naomba nirehemu, naomba nisaidie. Akaenda mpaka mbele za Yesu akapiga magoti akamwambia naomba nisaidie. Yesu akapita kando akaendelea mbele. Lakini sikiliza nikwambie, yule mama hakukata tamaa, aliendelea kujenga imani, akaendelea kutembea, akaenda tena mbele, akakimbia, akapiga magoti mbele za Yesu akamwambia Yesu mwana wa Nazareti, naomba nirehemu, mtoto wangu ana hali mbaya. Yesu akapita tena kando, akaendelea mbele. Hata yule mwanamama hakukata tamaa, aliendelea kukimbia, kupiga hatua, akaenda tena mbele, akapiga magoti. Yesu akamwambia siwezi kutoa chakula cha wana watoto wangu nikampa mbwa. Hili neno lilikuwa la kukatisha tamaa. Hata kama ingekuwa ni wewe, Yesu akwambie kwamba siwezi kutoa chakula cha watoto wangu nikampa mbwa, yamkini hata wewe ungekata tamaa. Ungesema Yesu amenitukana, ungesema Yesu amenidharau, ungesema Yesu anipendi, ungesema Yesu ana ubaguzi. Lakini yule mama aliendelea kupiga magoti na kumwambia kwamba mwana wa Daudi Yesu Kristo, hata mbwa nao huwa wanakula makombo chini ya bwana wao. Hata kama ni mimi pia ni labda ni mbwa kwako, lakini naomba tu nile makombo ya watoto wako. Yesu akasema kwamba sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mwingine Yesu anapima imani yako, jaribu lililonalo. Wakati mwingine anaangalia, je, hata leo si ajabu naweza kuambia kwamba Yesu anakuambia njoo kwangu mimi, wewe ulielemewa na kusumbuka na magonjwa na maradhi na dhambi za kila namna, anakwambia njoo kwangu mimi nitakupumzisha. Unasema kwamba mchungaji, tumeshamzoea siku zote, lakini Yesu yuko hapa leo. Sema amen. Yesu yuko mahali hapa, sema amen. Shida yako inaondoka, sema amen. Tabu yako inaondoka, sema amen. Sukosuko yako inaondoka, sema amen. Ila jenga imani, haleluya. Ukijenga imani inawezekana.